Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV na Al Fatah Charitable, karibu sana katika taarifa hii kutoka kwenye jumuiya yenu pendwa ya Al Fatah. Kwa jina naitwa Rashid Salim Mohamed, mkurugenzi wa Al Fatah. Lakini pia kwenye majlisi hii muhimu tunaye Sheikh Rashid Ali, naibu mkurugenzi wa Al Fatah, mtu mzima wetu. Lakini pia tunaye Sheikh Suleiman Salim, pia tuko naye mshauri wa Al Fatah TV Online Sheikh Said bin Abdallah. Lakini pia mtazamaji, tunaye ndugu yangu na shekhe wetu Sheikh Hamisi Shaban, mkuu wa taaluma wa Al Fatah Charitable. Mtazamaji, lengo la kikao hiki ni kukanusha taarifa ambayo inaenea katika mitandao mbalimbali. Ni taarifa ambayo imewatia hofu. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya kusema chochote, kwa sababu tunaamini nyinyi wapenzi wetu mnajua kila tunachokifanya. Taasisi yenu pendwa ya Al Fatah haifanyi kazi ambayo haina ripoti, na hii ndiyo sababu ya kuwa na wapenzi wengi duniani. Watu wengi wamekuwa wakiguswa na ripoti zetu na matukio ambayo tunayafanya. Kwa hiyo kazi ambayo tunazozifanya ni majibu tosha, lakini kwa sababu ni taasisi ina taratibu zake, tukaona ni vizuri kutumia fursa hii kukwambieni watazamaji wetu na wapenzi wetu, yote ambayo umeyasikia sio taarifa za ukweli, na ndio lengo hasa la kikao hiki. Kwa kweli tumesikitishwa na taarifa hizo. Tunakuombeni kuwa na subra, na sisi pia tuombeni Mungu tuwe na subra, na tutazifanyia kazi kwa njia stahiki na katika vyombo ambavyo vinapaswa hasa kusimamia mambo kama hayo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukwambieni taarifa hizo sio za kweli, na tusizipe nafasi katika fikra zetu na zisiturudishe nyuma juu ya kazi kubwa ambayo tunaifanya ya kuihudumikia jamii ya Kiislamu. Mnaona faida, mnaona mrejesho. Kwa kweli tuendelee kupambana, tusirudi nyuma, na sisi tunakuahidini pia hatutovunjika moyo na hatutorudi nyuma. Na mazungumzo makubwa yalikuwa amenilenga mimi kama mtendaji mkuu wa taasisi. Mimi nasema ndugu yangu huyu hajui alichokisema kidhati kabisa. Nasema hajui, na namuomba Mwenyezi Mungu amsamehe kwa sababu hajui analolifanya. Basi tukupe fursa hii pia wasikilize wenzetu na wafanyakazi wenzetu, lakini pia mzee wetu Sheikh Rashid Ali.
Dunia ni pahala pa misukosuko, na Qur'an al-Karim imetuthibitishia kuwa hapa ni pahala ambapo kwamba pana kila aina na sampuli mbalimbali za mitihani, toka alipoumbwa binadamu wa mwanzo na mpaka binadamu wa mwisho. Inshallah atakapokuja, basi misukosuko itamkuta. Kwenye Qur'an al-Karim, laqad khalaqna al-insana fi kabad. Kabad ay yukabidu al-masa'ib wal-mata'ib wal-mushkilat, yani mwanadamu ameumbwa kwa kupambanishwa na mitihani na mabalaa na misukosuko na matatizo. Kwa hiyo mimi na sisi tuliokuwepo hapa na watizamaji tufahamu kuwa sisi ulimwenguni hapa tumeletwa kupambanishwa na mitihani, na kuna mitihani ya kila aina, kuna mitihani ya kila sampuli. Kuna maneno ya kukejeliwa, kuna maneno ya kuzushiwa, kuna maneno ya aibu, kuna maneno ya fedheha, kuna kila aina ya mambo. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameitwa, mfano kaambiwa mchawi, mfano kaambiwa mshairi, yote haya. Lakini nini kubwa ambalo kwamba tunatakiwa tuondoke nalo katika huu ulimwengu wa dunia? Asabru wal musabara. Tunatakiwa tuondoke tukiwa na subra na tujilazimishe kuwa wavumilivu. Na ndio maana Waswahili zamani wakasema kuwa mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuvumilia, na ni wajibu wa mtizamaji vile vile kuvumilia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuweza kukusanyika hapa siku ya leo na tukiwa katika kuhusiana namna gani tutaweza kusalimika na shari za ulimwengu ili tukapata usalama siku ya kukutana na Mola wetu. Napenda kumpa pole kwanza Sheikh Rashid ambaye ni kaka yangu, na kwa kweli mimi nimeumia kwa sababu achilia mbali undugu wa damu, ni ndugu yangu Muislamu, lakini nimejifunza mengi kutoka kwake.
Na kama kwa kiasi fulani nimeweza kuinufaisha jamii yangu, basi mafunzo haya yote nimeyapata kwa Sheikh Rashid. Kwa hivyo naweza kusema kwenye harakati hizi Sheikh Rashid ni mwalimu wangu mimi. Najua utendaji kazi wake na nimesoma na amekuwa ni mwalimu mzuri kwangu mimi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amhifadhi yeye na sote kwa jumla, lakini kubwa ni subra. Haya yametokea na mengine yatatokea, japo kwamba hatuombi Mungu awe hivyo, lakini muhimu tusubiri. Kama anavyosema naambia Mtume, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Hatuwezi kukaa kwa usalama katika ulimwengu, lazima mitihani hapa na pale itatokea, lakini na watu mwisho wa siku ni mashahidi, wao ndio waamuzi, wanajua nini Al-Fatah inafanya. Kwa sababu hata mtoto mdogo leo ukimuuliza Al-Fatah anajua Al-Fatah inafanya nini. Kwa watu kama hawa, kubwa tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu awaongoze katika yaliokuwa ya kheri na ya shari, Mwenyezi Mungu awaepushe nayo. Asante sana.
Mimi niseme kwa maana ya kwamba tusameheaneni, wapenzi watazamaji na vile vile wadau wa kheri, basi tuendeleeni, tusinyongekeni wala tusijiandae kwamba namna gani tutafanyiana uadui, tujiandae namna gani tutafanyiana mema. Hayo ndiyo maneno yangu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno haya yawe ni sehemu ya kujenga na sije ikafahamika kwa maana kwamba ni maneno kubomoa. Sheikh Rashid, endelea na kazi, usirudi nyuma, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri na tuko pamoja.
Ndugu zanguni, watoto wangu na wale wote wapenzi wetu wa Al-Fatah mnaotutizama na mnaotujulia, mnaoshirikiana na sisi katika kazi zetu, mimi hapa nasimama kuwa nasihi kama watoto wangu kwa hapa katika ofisi yetu. Mimi naitwa Babu na yaelekea waniite Babu kwa sababu nishafikia pale pale au babu, na utakuta wamezungumza wote, baadaye wamenipa mie mtu wa mwisho kama babu kuja kufunga hii jambo hili. Na wanasihi sana kwamba yaliyotokezea ameandika Allah yatokezee. Kwa hivyo kwanza msishtuke, msishtuke kwa hili, Allah atakulipeni. Jambo la pili, namtakia dua huyu mwenye kulizusha hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake amsamehe na ajalie asilifikirie tena jambo kama hili, kwa sababu akilifanya, akiliendeleza kulifanya, basi ni jambo baya, jambo baya sana, kwa sababu anaowafanyia sio Al-Fatah, anaowafanyia ni wanyonge maskini za Mungu waliokuwa walikuwa wakipata japo wanapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kupitia asbabu ya Al-Fatah. Kwa hivyo wao wakisikia wanaweza wakasema maneno na yale maneno yakaweza kumletea dhara. Kwa hivyo namtakia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe maneno haya aliyosema na asirudie tena. Jambo jingine na wahusia nyinyi kama wajukuu wangu, msishtuke, msishtuke. Maneno ya wanadamu ni kama mchanga. Chukuani hilo. Maneno ya wanadamu ni kama mchanga. Kalamu nas katurab. Maneno ya watu kama mchanga. Mchanga kama haukukurukia kwa kuvuma upepo ukakuingia, basi mchanga huo utaukanyaga kwa mguu wako. Hamna budi na maneno ya watu kuwafika. Moja hilo. Lakini la pili ni maisha. Maisha hapa duniani tuyafanye kama mfano wa waridi. Waridi ni nzuri, watamani kila time ulinuse ili ufurahike na lile waridi, lakini chini ya mkonyo wa waridi kuna miba, ukirudisha mkono na kuchoma. Kwa hivyo mmechomwa na mkono wa waridi, msilikatae waridi kulinusa, linuseni mpaka muingie janna. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.